Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe rafiki yangu unayefuatilia mafundisho yetu ya kanisa la saa 11. Naamini ya kwamba Mungu wetu amezidi kuwa pamoja nawe. Karibu tena katika sehemu ya pili ya somo letu linalohusiana na ni kipi cha kufanya, lini kifanywe, lini siku hizi za mwisho, ukizingatia sheria ya Jumapili au Sunday law. Kwa mfano, tunapozungumzia swala hilo, je, tuame mijini kabisa tukimbilie kule mashambani kabla ya sheria ya Jumapili kupitishwa, au tufanyeje? Kwa sababu kunaweza kuwa kuna mitazamo tofauti tofauti kwamba tungekuwa tulishahamia mijini, tungekuwa tulishahama mijini tukaenda kule mashambani tunaishi kule. Swali likaja kwamba sasa huku mijini unakuta kwamba kuna watu wengi, watu wa Mungu basi walio kule ambao wanahitaji kujua ukweli, watahubiriwa lini? Tupige magoti tuweze kupata ombi kabla hatujaweza kuingia katika suala hilo. Basi tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, tulinde na kutuongoza. Katika sehemu ya pili tunakualika uweze kutembea pamoja nasi na somo hili lipate kueleweka kwa njia inayofaa kulingana na mapenzi yako. Mbariki mtazamaji tangu mwanzo hadi mwisho, utuongoze kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Asi rafiki yangu mpendwa katika Kristo, sehemu hii ya pili tunaanza na mambo ya muhimu ambayo tunaenda kuyakazia. Tunasoma kuna nukuu hapa ambayo ningependa niisome, na hiyo nukuu ninapoisoma ni uweze kuwa makini kwa kile ambacho ama kwa yale maneno ambayo tunayatoa kwenye hiyo nukuu, Na hiyo nukuu inatoka kwenye Testimonies to Ministers TM page 112 paragraph 3. Testimonies to Ministers ukurasa wake ni wa 112, aya yake ni ya 3, na pia kwenye ukurasa wa 113 anasema kwamba the light that Daniel received from God was given especially for these last days. Nuru aliyopokea Danieli kutoka kwa Mungu was given especially for these last days, ilitolewa hasa kwa ajili ya siku hizi za mwisho. The visions he saw by the banks of the Ulai and the Hiddekel, the great rivers of Shinar, are now in process of fulfillment. And all the events, underline, and all the events foretold will soon come to pass. Pengine niweze kuangalia hapo kwenye Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 8:2. Nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Sasa kuna yale ambayo aliyaona Danieli akiwa katika mto Ulai. Hiyo ni kwenye Danieli 8:2. Mambo haya tunaambiwa kwenye Testimonies to Ministers ukurasa wa 112, aya yake ni ya 3, na hata haya mstari wa 113, 113. The light, nuru alizozipokea na ule ujumbe alioupokea Danieli ni wa siku za mwisho, sawa? Na kwamba the great rivers, anasema kwamba hayo yote aliyoyaona are now in process of fulfillment, yako katika hali ya kufanya nini? Ya kutimia. Alafu anamalizia kwamba and all the events, matukio yote, underline matukio yote, foretold will. Sasa hapo ndo napenda uweze kuwa makini. Anasema kwamba will soon, yani akisema will soon, yani soon manake future, come to pass, na yote karibuni yatatimia. Ati karibuni yatafanya nini? Yatatimia. Danieli 8:10, ukiangalia Danieli 8:2 tumesoma hiyo, na Danieli 10:4 inazungumzia pia kwamba, kumbuka hiyo pointi ambayo tumeitoa hapo, tuna mahali tunaitumia na ni ya muhimu sana. All the events of the visions by the Ulai and the Hiddekel will soon come to pass. Matukio yote ya Ulai na Hidekel karibuni yatafanya nini? Yatatimia. Na aliyeandika ni nani hapo? Ni mjumbe wa Mungu Ellen White. Mbona tumesoma nukuu hii ya kwanza? Pia unaweza ukaisoma kwenye, kuna hapo kwenye barua ya 134, letter 134, May 27 mwaka wa 1898. Ni barua iliyoandikwa, Dada White alimwandikia John Harvey Kellogg akimwambia kwamba the light that Daniel received direct from God was given especially for these last days. Imenukuliwa kwa kile ambacho tumetangulia kukisema. Mbona hii nukuu ni ya muhimu na kwani iko na siri gani hii nukuu? Kwa sababu hii, tunaposoma hapa kuna wengi wanaotafsiri vibaya au wanaotafsiri visivyo, wakijifungia kutokuelewa kweli zingine za muhimu.
Hasa mahali tumefika na hasa mahali tunaenda na ni kipi tukitarajie, mambo kama hayo. Ndio maana yake kwamba Mungu hawaachi watu wake msituni, gizani. Where there is no vision, the people perish. Mahali hakuna maono watu wanaangamia. Na ndiyo umuhimu wake kwamba hayo yote yalikuwa ni ya siku za nini? Za mwisho. Kwa mfano, unapokuja kuangalia swala la muda au time, swala la muda, kuna nukuu moja hapa niweze kuisoma ili kwamba niweze kutoa jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie. Hiyo nukuu natoka kwenye kitabu cha inaitwa ni SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 7 7A, ukurasa wake ni wa 971, 7 ABC page 971. Nasema kwamba the first and the second angels' messages were to be proclaimed, but no further light was to be revealed before these messages had done their specific work. This is represented by the angel standing with one foot on the sea, proclaiming with a most solemn oath that time should be no longer. Time should be no longer. This time, which the angel declares with a solemn oath, is not the end of this world's history, neither of probationary time. But, sikiliza hapo, dada wetu anasema kwamba but, lakini, of prophetic, yani prophetic manake day for a year, siku moja kwa mwaka, but of prophetic time which should precede the advent of our Lord. That is, the people will no longer have another message upon definite time. After this period of time, reaching from 1842 to 1844, there can be no definite tracing of the prophetic time, day for a year, that is. The longest reckoning reaches to the autumn of 1844. Sasa kile ambacho nilikuwa nataka nikitoe hapa rafiki yangu ni kwamba mjumbe wa Mungu hapa Ellen White ameliweka wazi kwamba prophetic time inaishia wapi? 1844, day for a year. 1844, prophetic time. And in particular iko wazi kwamba it is about the prophetic time. Sasa swali inakuja hapa kwamba kuna prophetic time as well as kuna literal time, na hii itakuwa ni ya muhimu kabisa kwa kuizingatia. Na ukumbuke katika sehemu ya kwanza kuna swala tulilolizungumzia kwamba these words will be fulfilled literally. Maneno ya Ezekieli 9 yatatimizwa uhalisia, yaani kwa kirahisi au kwa kifupi, katika sehemu ya pili hapa, pamoja na hii nukuu ambayo tumeanza nayo kwamba dada White ako particular kwamba prophetic time imeishia wapi? 1844. Beyond that point hakutakuwa tena kwamba ni kuna siku kwa mwaka au prophetic time, kwamba una given particular definite time kwamba siku moja kwa mwaka, ukianza kuhesabu katika hali hiyo kwamba kwa mwaka fulani kuna kitu fulani ambacho kitafanyika.
Ila hajahusisha pia literal time. Kuna prophetic time na kuna literal time. Sasa mimi kile ambacho nakileta hapa ni kwamba tumesoma hiyo nukuu ya hapo kwanza, imesema ya kwamba mambo haya yote, all these things, kwa mujibu wa vile tumesema kwamba all the events foretold will soon come to pass. Hiyo ina maana gani? Lakini tunaposoma hayo takuonyesha maana yake, ama hii inaashiria nini katika somo letu na sehemu hii ya pili, ili kwamba watu wa Mungu wasije wakabaki gizani. Mambo aliyoyaona Danieli ni yapi hasa? Ni nini hiki Danieli alichokiona? Nukuu nyingine ya pili. Tumesoma nukuu ya kwanza kwenye Testimonies to Ministers. Nukuu ya pili inatoka kwenye kitabu cha Manuscripts 88 1897, SDA Bible Commentary Volume 7A page 971. Inasema kwamba the Sabbath question will be the issue in the great conflict in which all the world will act a part. Hii imenukuliwa kwenye Revelation ama Ufunuo 13:4 hadi 8 na 10. This entire chapter, hebu sikiliza hapo rafiki yangu. This entire chapter is a revelation of what will surely take place, of what will surely take place in future. Ndio maana yake kwamba katika siku za usoni. Basi hizi nukuu, kwa mfano, naomba tuweze kusoma Ufunuo 13 tuanzie 1 hadi 5, kwa sababu tumeambiwa kwamba this entire chapter is a revelation of what will surely take place. Ufunuo 13, Ufunuo 13 1 hadi 5. Revelation chapter 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Miezi 40 na mingapi? Miwili. Kumbuka kwamba huu ni ufunuo wa kila ambacho alikiona Nabii Danieli. Danieli alichokiona hapa, amemwona yule joka akiwa amepata jeraha, na historia inaonyesha kwamba huyu joka, upapa ulipata jeraha mwaka 18 na mwaka samani, mwaka 1798, 1798, na lile jeraha likapona partially, yani sio nusu, ni nusu, tuseme kwamba ni partially, mwaka wa 1929, wakati ambapo Vatican was declared kwamba as an independent city in Rome, kutokana na yale maagano ambayo yaliweza kufanyika kule Rome, kwamba Vatican ikapewa temporal, nasema kwamba ni temporal, yani angalau kujisimamia kama mji ambao unajisimamia, ndio church and state that is. Sasa katika hali hii tunakuja kuona kwamba yule joka aliweza kupona, ila sio kabisa, bali ni partial, inaitwa ni partial healing 1929, na kwamba alipopona aliweza kuongoza au kutawala kwa miezi mingapi? 42. Nikurudishe mahali tumesoma, kuna nukuu tumetangulia nazo hapo kwamba yote ambayo Danieli aliyaona yaliweza kufanya nini? Yataweza kutimia karibuni. Na ukumbuke kwamba tumeangalia kwamba kwenye Ufunuo nayo kwamba this entire chapter is a revelation of what will surely take place in the future. That is. Sasa hii ina uhusiano gani na swala la muda au time? Kuna tofauti kati ya prophetic time na literal time. Kuna muda halisi na kuna muda ambao ni wa siku kwa mwaka. Hiyo inamaanisha nini sasa? Sasa mtumishi, ninamaanisha nini? Ni kwamba mambo haya tunaanza kuyaona hasa ni nini kinatuashiria kwamba jeraha la yule joka limepona. Jeraha la joka linapona Sunday law inapopitishwa. Jeraha lake litapona Sunday law. Sunday law litapona jeraha lake wakati ambapo atatangaza kwamba watu wote waabudu siku ya kwanza ya juma, ulimwengu wote umsujudie. Tutakuja kuona hapo kwamba vile ambavyo hali itaweza kuenda. Lakini tena ukumbuke katika sehemu ya kwanza tulizungumzia kwamba Cestius alipokuja na kushambulia kwa nia ya kushambulia na kuteka Yerusalemu, ila hakuweza kufaulu. He withdrew later, na baadaye Titus ndiye akakuja AD 70 akaweza kufanya yale maangamizo vile ambavyo yalifanyika. Tunakuja kuangalia hapa kwamba hii AD 66 inafananishwa na upitishwaji wa nini? Wa sheria ya Jumapili. Na katika sheria ya Jumapili tunakuja kuona ya kwamba huyu joka jeraha lake litapona. Jeraha lake linapopona kuna miezi 42. Sasa hii tena hatuendi kuhesabu kama vile tunasema kwamba kwa mwezi kuna siku 30, sasa kwa siku moja sijui mwaka mmoja. Sasa hapa tunaenda katika hali halisia. Miezi 42 kiuhalisia, ukichukulia mwezi mmoja ukiwa na siku 30, miezi 42 ni sawasawa na siku 1262, samani, siku 1260, yaani 1260, 1260 days, literal days, na ambazo ni miaka mitatu na nusu ukiconvert 42 months, hiyo ni miaka mitatu na nusu. Sasa jeraha lake linapopona kwa miaka mitatu na nusu, kuna kitu kinafanyika hapo rafiki yangu. Kitu hicho kinachofanyika hapo ni kipi? Hicho ndicho kipindi cha kuhubiri kilio kikuu, the loud cry message, kwa sababu for 3.5 years the loud cry message inahubiriwa kwa watu wa mataifa, watu wa makanisa ya Jumapili, miaka mitatu na nusu. Na inapokwisha kwamba miaka mitatu na nusu, tunapoendelea hapa nitakuonyesha kile ambacho kitaweza kufuatia kwamba ni nini maandiko yanasemaje kuhusu masuala haya. Sasa kile ambacho sehemu ya katika hali hii nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba tusije tukatafsiri maandiko vibaya, tusije tukatafsiri roho ya unabii vibaya.
Kwa sababu itakuwa ni furaha ya shetani tutakapo misrepresent na kutokuelewa kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yetu, na matokeo itakuwa ni kuangamia au kupotea. Tutakuwa tunatembea gizani. Haya yote ni muhimu kwa watu ambao ni wanani wa Mungu, hasa wale ambao ni watakatifu 144,000. Wewe unadhani 144,000 wataachwa gizani hivyo? Mungu anazidi kuwaonyesha kwamba hali, yani hatua kwa hatua. Kwa mfano, utakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, inasemaje? Aha, hapo kuna nini? Kuna miaka mitatu na nusu, angalau miaka mitatu na nusu, kwamba kuna kaamani kidogo. Kuna kaamani kidogo, ndio manake inaweza karejelewa kama the little time of trouble. Kaamani kako kidogo, ingawaje kuna changamoto za hapa na kule zipo, ndio. Kwa nini linapofanywa hivyo, wanapotekelea kwamba ni siku ni ya kwanza ya juma ya kuabudiwa, ghadhabu ya Mungu inaanza kumwagika katika ulimwengu, kwa sababu sasa, kama amekataliwa, he has been declared kwamba sasa shetani ndiye amesimama kabisa, chukizo la uharibifu, lazima kuwe na judgment za Mungu pole pole tu. Nasikia kama ni maajali hapa na kule, floods. Ngoja saa hii bado angalau kuna some peace. Mambo yanakuja kuharibika vile ambayo muda unazidi kusonga. Ajali, sijui nini, njaa, such like. Na itaendelea kuintensify kadri ambavyo muda unazidi kusonga. Sasa kipindi hicho ni kwamba ni kilio kikuu kinaendelea kufanya nini? Kufanya kazi ili kwamba watu wengine waweze kufikiwa na ujumbe wa mwisho wa rehema, wafanye maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Sasa mbona tumesoma hili kwamba Ufunuo 13:1-5 tumesema kwamba yule joka alipewa miezi 42, yaani miaka mitatu na nusu, literal days after the wound is healed, baada ya jeraha lake kufanya nini? Kupona. Tukirudi kule, kwa sababu kuna wale waliokuwa na tafsiri wakiishia kule kwamba 1929 jeraha lake lilipona. Halikupona fully. Kama lilipona fully, mbona basi tunakuja kuona kwamba mambo yanaendelea sawa, hakuna mabadiliko yoyote. Sunday law ndiyo ishara kwamba jeraha lake limepona. Basi inapofanya hivyo, nasema kwamba hili jeraha lake halikupona, halijapona fully. Sunday law inapopitishwa, hapo ndipo jeraha lake linafanya nini? Linakuwa limepona. Haya, tunapokuja kuangalia kwamba matukio haya tunaweza tukayasema hivi kwamba the Sunday law will not be enforced when it is first legislated into law. It will be enforced on this day. Which day? Tuende kwenye kitabu cha tuende Danieli, Daniel chapter Danieli 12. Daniel 12. Danieli 12. Danieli 12:11. Daniel chapter 12 verse 11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335. Kuna kitu kiko hapo ambacho ni cha muhimu kwa kukizingatia. Danieli 12, 11 na 12.
Nasema kwamba tangu kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu itapata siku 1290, 1290 days. Yaani tangu Sunday law kutangazwa kule kwenye bunge la Marekani ni kwamba kutakuwa na 1290 days. Alafu anapoishia hapo mstari mwingine anasema ya kwamba heri angojaye siku zile zipi? Blessed ni atakaye kuwa katika kwamba blessed, heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335, 1335. Sasa hapo anasemaje? Nakumbuka hapa we are dealing with literal days. We are not dealing with prophetic days. We are now dealing with literal days. Sasa ni kwamba tangu Sunday law kupitishwa, sehemu ya kwanza kuna kitu inaitwa kipindi cha kuhubiri, the loud cry. The loud cry ndio manake kufanya kazi ya Mungu kwa ile miaka mitatu na nusu. Mbona mitatu na nusu? Hiyo mitatu na nusu ni kutokana na nini? Na kile kipindi ambacho yule joka alipewa kunini, kwamba alipewa mamlaka mitatu na nusu, na kipindi hicho kina coincide na nini? Na kile kipindi ambacho Cestius Gallus aliweza baada ya kuwa na lengo la kushambulia Yerusalemu, then he withdrew. Alafu baadaye Titus akakuja AD 70, ilikuwa ni takriban miaka mitatu na nusu. Kipindi hicho hapo ndipo tunakuja kuona baadaye kwamba 70 ndipo waliweza kuangamizwa. Na sasa hapa katika hali hii tunaona kwamba katika 11 ilikuwa ni muhimu sana, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290, 1290 days. Basi siku ya kwanza tuanze kuhesabu hivi. Siku ya kwanza Sunday law inapitishwa, ila hailazimishwi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba japo hata kama inapitishwa kama ni kesho au legislated, it is not to be enforced. To be enforced, what does it mean? Ni kwamba whoever, yeyote ambaye haabudu siku ya kwanza ya juma, he will be put to death. That death decree haitakuwa kwa mara ya kwanza inapokuwa legislated. Inamaanisha kwamba awamu ya kwanza itakuwa ni kufanya nini? It is to legislate, kupitisha kwamba watu wote wanafaa kufanya nini? Kuabudu siku ya kwanza, ila hawalazimishwi. Kwa sababu gani? Kuna mipangilio mingine inafanyika hapa katikati kwamba ili kwamba mambo yote yawe sawa. Tutakuja kuona vile ambavyo taratibu hizi zinaenda kutembea. Haya, baada ya siku ya 1260, siku ya 1290 inapofika, maana yake kwamba ile 42 days au miaka mitatu na nusu imefanya nini? Imeisha. Sasa inapokwisha ni kipi kinafuatia? Kwa sababu tumeambiwa kwamba siku ya 1290. Sasa kuna 1260 mpaka ufike 1290, kuna katofauti kako hapa katikati ambako ni siku ngapi? Siku 30, 30 days. Hii 30 days maana yake ni kufanya nini? Ni ya kutoa onyo, ama ni kama kusema ya kwamba kuna onyo la siku 30 ya kwamba yeyote ambaye hataweza kutii na kuabudu siku ya kwanza ya juma, huyo mtu anauliwa. Death decree. Na ndio unakuja kuona kwamba kumbe mauaji yanaanza siku ya 1290 ambayo ni legal killing now. Persecution legal inaanza 1290, siku ya 1290. Ukianza kuhesabia kule wapi? Kwenye Sunday law. Sasa ishara yetu kitakachotusaidia tuweze kuelewa haya ni nini? Ni Sunday law. Unapoona Sunday law ikipitishwa, wewe ujue kwamba kuna miaka mitatu na nusu ya kuhubiri kilio kikuu. Na ukumbuke kwamba kuhubiri kilio kikuu sio tena kwamba Ilikuwa ni ishara ilipopitishwa, tunahamia miji midogo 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 kwa ajili ya kuendelea na kilio kikuu, kazi ya kilio kikuu, jeshi ambalo linaandaliwa na wale ambao wanapeleka kilio kikuu ni wale ambao wamejifunza wakajua huu ujumbe wa kilio kikuu ni ujumbe wa aina gani, na walishakoma kutenda dhambi, wamefanana na ujumbe huo, ndio wanapeleka ujumbe huo. Sasa wanahubiria watu ambao ni wa makanisa mengine. Sasa kuna siku 30, a 30 day warning period will be given to take the mark. Siku 30 kutoa onyo kwa ajili ya kupokea nini? Alama. Na siku ya 1290 literal days, the Sunday law will be enforced on penalty of no buy and sell or death. Of no buy and what? Sell. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 13:17. 13:17. Tena kwamba mtu, tuanzie 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Sasa rafiki yangu, ni kwamba sehemu ya kwanza, sheria ya Jumapili inapopitishwa na hailazimishwi. Sasa ndo unakuja kuona kwamba siku ya 1290, kuanzia 1290 inakuwa enforced au inalazimishwa. Na hapo ni kwamba hakuna kununua wala kuuza. Lakini kwa mfano kama ingepitishwa kesho katika bunge la Marekani, bado watu wanaendelea kununua na kuuza. Ni wakati gani hawatakuja kununua na kuuza? Ni pale siku ya 1290. Na hapo onyo ama onyo itakuwa imeshatolewa kwenye zile siku 30. Kumbuka tumesoma Danieli 12, 11 na 12 kwamba kuna siku 1290. Na yule mnyama alipewa siku ngapi? Alipewa mamlaka kwa siku ngapi? Miezi 42. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba kuna penalty ya kutonunua na kuuza na pia kuna death penalty. Na habari hizi mbona ni za muhimu? Mbona habari hizi ni za muhimu? The reason for these literal time periods. Mbona tunasema haya maneno? Mbona haya maneno yanakuja kwetu? The reason for these literal time periods is to preserve the courage of the saints during the greatest time of trouble ever known to man. Yaani lengo kuu la habari hizi kuelewa kwamba tangu Sunday law kuna siku 1260 ya kuhubiri kilio kikuu. Hapo kuna siku 30 ya kutoa onyo, ya kuchukua alama ya mnyama na kufanya nini? Ya kutonunua na kuuza. Itakapokuwa siku ya 1290, hapo kuna nini? Kuna kitu inaitwa Sunday law enforcement, kulazimishwa kwa sheria ya Jumapili, na wale wote ambao hawana hiyo alama ya mnyama ni kuuliwa. Sasa unaposoma vile tulisoma kile kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Church volume 5 page 451 na 464, tunaona kwamba walipohamia ule mji wa Pela, Walienda kujiandaa kusudi wakuje kuhamia wapi? Kule kwenye mabangoni na milimani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa hii miaka mitatu na nusu ni miaka ya kuhubiri kilio kikuu. Alafu inapokaribia kuisha ni wakati sasa wa kuhama hata kule mashambani, kwa sababu hapo yani shetani atawatafuta watu wa Mungu hata walikojificha huko mashambani huko. Sasa inamaanisha kwamba watakuwa wametafuta kujificha kule msituni, kule wapi, kule wenye ma solitary places. Kama walikuwa na mashambani kule mahali wamepanda vyakula vyao, kwani wataendelea kuwa navyo bado? Kuanzia siku ya 1290 hicho chakula ambacho rafiki yangu umejiandalia kule msituni, kule shambani, tena kinapokonywa, unapokonywa. Inamaanisha hapo sasa ndio wale kunguru wa Mungu, Mungu atakuwa anawalisha watu wake moja kwa moja, kwa sababu sasa there is no buying and what? Selling. When there is no buying and selling, manake ni kwamba hauna namna ya kupata chakula moja kwa moja, bali ni kazi ya Mungu, atajua vile ambavyo atalisha watu wake kuanzia siku ya 1290. Hapo watu wa Mungu watakuwa wametorokea sasa kule milimani, kule kwenye mabangoni kule, wamejificha kule, na Mungu atawaleta nini? Atawaficha mwenyewe, na hiyo ieleweke vizuri, atawaficha wenyewe na atawalisha chakula. Hizi habari za muhimu kwa watu wa Mungu, hasa watakatifu 144,000. Kwa nini? Unapojua habari hizo utakuwa unajua kwamba hata kama ninapitia haya, hii taabu kubwa, kifika kipindi fulani itakuwa imefanya nini? Itakuwa imepita. Na ndio maana tuliona kwamba heri wazingojao siku hizo 1335 days. Kwa nini? Blessed ni wale ambao ukiona kwamba hiyo siku imefikia kuanzia Sunday ilo imeenda hivyo mpaka 1335. Sasa inafikiaje 1335? Kuanzia siku ya kwanza mpaka 1260 naisha 30 days inafika kwa 1290. 1290 hapo imelazimishwa. Sasa tena nitakupeleka kwenye Ufunuo. Kumbuka we are talking of literal time. Ufunuo 2:10. Kuna taabu kubwa kwa siku ngapi? Siku 10. Yaani japo kwamba ilitumika katika hali ya kiprophetic ama siku kwa mwaka, halisia tena inakuja kufanyika ndugu yangu, kwamba katika hali ya halisia kuna siku 10 halisia hasa ambapo kuna machinjo makubwa, na hizo siku 10 za kwanza zinaanzia kule kwenye 1290. 1290 mpaka siku ya 1300 kuna machinjo makubwa hapo, na hapo tunakuja kuona ya kwamba tena kuna siku zingine zaidi ndio uweze kufikia 1335, 35 days. 35 days. Yaani kama tungesema vizuri ni kwamba kuanzia 1290 mpaka 1335 hiyo ni siku 45, na hizi siku 45 ni kipindi cha mauaji makubwa, persecution. Na katika kipindi hicho ndicho unakuja kuona kwamba watu wa Mungu, many people, many martyrs will be experienced. Wengi watatoa uzima uhai wao kwa ajili ya Kristo. Hata wanaharakati wale ambao wanatetea haki za binadamu, kuna wengi ambao watapinga kwamba hii sio sahihi, ila wengi watauliwa, kwa sababu hapo sasa mwenye kusema ni nani? Ni mamlaka ya upapa. And that is when now the true color of the papacy will be revealed. Waja sasa hii viongozi wanadanganya watu wa Mungu ya kwamba upapa ulibadilika 1965. The true color of the papacy, yule joka, rangi zake zitaonekana kweli kweli, atanena vizuri vizuri na sawa sawa. Hasa hiyo 12 kuanzia 1290 ambapo watu watakuwa wanachinjwa, iwe pia hata ni wanaharakati, lakini itakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu utachinjwa ukiwa unatetea haki za binadamu, bila kuzingatia kile ambacho hasa kinapiganiwa. Kwa sababu Petero anasema ni Petero wa ngapi? Wa pili, wa kwanza 3 kuanzia 14. Heri anayekufa kwa ajili ya Kristo, kufa kwa sababu ya kutetea ukweli. Nevertheless, many will seal their blood, their faith with their blood, own blood. Wengi watakufa ama wafia dini watakufa kwa ajili ya nini? Ya ukweli. Kwa hivyo ni kile ambacho tulikuwa tunakiangalia hapa kwamba kuanzia 1290 mpaka 1335 kuna mauaji makubwa sana ambayo yatakuwa yanafanyika hapo, na heri ambaye angojaye hizo siku ziishe 35 kwamba imepita. Sasa hapo si atakuwa hata atajua kwamba tena hakuna kufanya nini, hakuna kufa tena, manake atajua kwamba kumbe yeye ni miongoni mwa watakatifu 144,000. He or she is among the 144,000 saints. Kwa sababu tunaposoma kuna kitabu cha Maranatha anasema kwamba ni mlango wa rehema unapofungwa hakuna tena kufa. Hakuna tena nini? Kufa, bali ni mapigo yanamwawa. Hasira ya Mungu inamwagika kwa watu ambao wameikana sheria ya Mungu. Mlango wa rehema unafungwa, mapigo yanamwagika. Sasa heri wanaongoja siku ya 135, 1335, watajua kwamba wako miongoni 144,000, kando na wale ambao ni waovu ambao wanapokea mapigo. Sasa mambo haya ni ya muhimu sana kuzingatia the literal times. Hasa si wote wataweza kufahamu habari hizi rafiki yangu. Hizi habari hasa ni muhimu kwa wale ambao wataweza kustahimili kipindi hicho, hasa 144,000. Na ni muhimu kuweza kuangalia hapo. Kuna tofauti kati ya prophetic time na literal, prophetic time na literal time, muda halisi au literal time, siku kwa siku na siku kwa mwaka. Haya ni mambo ambayo ni tofauti. Napokaribia kumalizia katika sehemu hii, Great Controversy chapter 1, Pambano Kuu sura ya kwanza, is a prefigure of what will occur at the end time. This prefigured the destruction begins at his sanctuary, Jerusalem, the apostate professing SDA church, those who had been privileged with great lights, the house of Jacob. Testimonies for the Church, volume 5, page 211, and Ezekiel 9:6. Yaani mtazamaji na rafiki yangu, kasome sana na ukazingatie Pambano Kuu sura ya kwanza ni kivuli, kama ungesema kivuli kibainishi, it's a prefigure. What happened in AD 70 is what will exactly happen hapa mbele, na inaanza patakatifu, inaanza patakatifu, nyumba ya Mungu ambayo ilikuwa, ambayo ndio imebeba nuru, ila ikakana hiyo nuru, ikabaki kwa giza. Maangamizo yanakuja. Unaposoma hiyo sura ya kwanza, uisome kabisa, unamaliza sura ya kwanza ya Pambano Kuu. Kwa hakika mtu ambaye anataka kuweza kupona na ambaye anataka kuokolewa, utii sana maneno hayo, yanakuja kurudiwa. Literally it is going to be fulfilled. Ukisoma Desire of Ages ukurasa wa 232, nasema kwamba viongozi wa kanisa they will not tolerate the light. Hawata tolerate hizi nuru. Kwa mfano, kwambia kwamba mambo haya yanakuja kufanyika nini hii na hii, hizi nuru zinapoendelea kuongezeka, They do not tolerate. Watataka itokee kulingana na nini? Na matarajio yao. Lakini kwa mfano wanapoona kwamba yanatokea kwa channels ambazo ni kinyume na matarajio yao, hawataweza kuzipokea na kuzikubali. Sasa Ezekieli 9 inaendana sawasawa na Ezekieli 22:17 hadi 31. Na iko na muhimu na ni maana ni kwa nini mambo hayo yanakuja kwetu. Kwa hivyo it is very clear that we do not flee to the mountains at the time of the initial legislation of the National Sunday Law. Yaani kwamba ni wazi kwamba hatutorokei kule mabangoni kule wapi Sunday Law inapopitishwa, bali uko na miaka 3.5 ya kufanya kazi ya kilio kikuu. Injili kwanza ihubiriwe, alafu siku ya ile ya onyo siku 30, alafu siku ya 1290 maangamizo yanaanza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu wa Mungu watakuwa wanatembea na hekima. Naona kwamba muda unazidi kusonga, hizi siku zinazidi kuisha. Wanapokaribia kwamba sasa wanaweka kulazimisha, watu wa Mungu watakuwa wameshafanya nini? Wametorokea kule milimani kwa ajili ya kujificha, na Mungu ataweza kuwalinda. Na Ufunuo 2:10 kwamba kwa siku 10 watu wanapoteswa, hiyo ni sawasawa na ile kitabu cha Danieli 12:1. Wakati huo Mikaeli atasimama kwa ajili ya watu wake, kwa sababu kutakuwa na, yani zile siku 10 za kwanza ni siku ambazo ni hatari sana, watu wengi wataweza kuuliwa kwa ajili ya kusimamia ukweli. Alafu mwisho kabisa hapa tunapomalizia ni kwamba naweza nikasoma kwenye Review and Herald March 18, 1884. Review and Herald March 18, 1884. Na hii hasa ni kwa watu wa Mungu walio chini ya General Conference SDA. Piga kelele usiache. Waambie watu wangu kosa lao. Kulingana na Dada White, mjumbe wa Mungu kwa kanisa la SDA, waliokuwa na nuru, waliokuwa wamebeba nuru, the SDA Church will advocate Sunday sacredness. Viongozi wa SDA watashabikia, watawashawishi washiriki kuabudu siku ya kwanza ya juma. Nasema kwamba the Lord has a controversy with his professed people. Mungu ako na mateto na watu wake in these last days. In this controversy, many in responsible positions will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. Yaani watu wa Mungu watachukua msimamo ambao ni kinyume kabisa na ule uliochukuliwa na Nehemia. Na watu wa Mungu bila shaka wanaorejelewa hapo ni wagani? The Jews, the spiritual Jews, Wayahudi wa kiroho, wa Sabato, Waadventista wa Sabato. Ukiwa unazingatia kwamba kuna makundi mawili, kuna Wasabato wa jina na Wasabato wa kweli. Wasabato wa jina ni wale ambao ni Wasabato tu kwa kijina, lakini kwa matendo ni tofauti. Kwa mafundisho ni mafundisho ambayo sio ya Biblia na roho ya unabii. Wamekataa ukweli, wanaishi kwa mapokeo. Walipokea Utatu Mtakatifu kwa mfano. Walikataa kafara ya upatanisho ya Kristo. Tena hakuna hema takatifu, hakuna upatanisho. Umeona hapo? Hao ni Wasabato wa jina. Yaani rafiki yangu, ungejua madhara ya Utatu Mtakatifu ungeshangaa sana. Kumbe unamwabudu Mungu asiyejulikana. Kumbe unakataa kafara ya mbinguni.
ambaye alifanya mwana wa Mungu. Umekataa zawadi kuu ambayo imetolewa. Sasa ndo maana yake kwamba anaabudiwa, wanampokea mfariji ambaye ni tofauti na huyo mfariji anatokana na shetani. Mfariji wa kweli kulingana na Biblia na roho ya unabii ni uzima wa Kristo. Yaani ni Kristo ndiye amejitoa akatupatia zawadi, uungu wake, kwamba tunashirikishwa. Ila ukimwangalia mfariji ambaye anaabudiwa kule GC ni mfariji mwingine ambaye shetani amemleta na akamfunikia Kristo asionekana kama mfariji. Na wana matengenezo wengine pia wameangukia kwenye mtego huo, kwamba wakakataa kwamba hakuna nafsi ya tatu. Kwa hivyo ni sawasawa na kusema kwamba hakuna kitu ambacho Kristo mwana wa Mungu alikitoa kwa ajili yetu kushinda dhambi. Ndugu yangu na rafiki yangu, huwezi pata nguvu ya kushinda dhambi. It does not matter how many people you have. It does not matter your experience. What matters, do you have the truth? Na haya lazima tuweze kunyenyekea ili kwamba tuweze kujua ukweli ni upi, kwa kama vile Pilato aliuliza kweli ni nini? Basi lazima pia tuweze kukubali Mungu atufundishe kwamba ukweli ni nini. Tulikuwa tunaangalia kwamba viongozi katika nyadhifa za juu watabadilisha, waanze kuwasihi wa Sabato waabudu siku ya Jumapili. Anasema ya kwamba they will not only ignore and despise the Sabbath themselves, si kwamba wao wenyewe watapuuza Sabato, but they will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of customary tradition. Watapuuza Sabato wao wenyewe kwa vyovyote vile. Ndio maana watawa encourage washiriki kuvunja Sabato. Kwani si viongozi ndio wanaambia washiriki hata wawapikie siku ya Sabato? Washiriki wanapopika siku ya Sabato, viongozi hawawakemei, wanafanya michango na mambo mengine. Maandalizi ya Sabato hayazingatiwi. Basi sio hilo, hoja sio hiyo. They will not only ignore it. Tunakuja kuona kwamba in churches and in large gatherings in the open air, kwa mikutano mikubwa mikubwa, iwe ni makambi, kwa crusades, watakuja kufanya nini? Ministers, wahudumu, will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. Kumbe watakuja kuwaambia watu haja ya kuabudu siku ya kwanza ya juma. Ila rafiki yangu, sikiliza nikuambie kwamba japo yanaonekana kwa umbali kama ni ndoto, yatakuja kutimia halisia. Na hiyo ni baada ya nini? Ni baada ya sheria ya Jumapili imesha kwamba imetangazwa kwenye bunge la Marekani. Ni baada, ni kule mbele, sio sasa hivi. Hapo ndipo viongozi watakuja kuambia washiriki the necessity of keeping the first day of the week. Na hapo ndipo wengi watakuja kugutuka kwamba tutunze Jumapili, na hapo itakuwa too late. Kwa nini? Kumbuka kwamba Wasabato mlango wao wa rehema unafungwa sheria ya Jumapili inapopitishwa, kwa sababu Wasabato ndio wanapeleka Injili kwa Wajumapili, na sio Wasabato wote, ni wale waliomtii Mungu wakiongozwa na watakatifu 144,000, kwa sababu 144,000 wanatolewa kwa Wasabato. Ni sawasawa na kwamba ni lile jiwe ambalo limetoka kwenye mlima. Jiwe ni watakatifu 144,000, mwili wa Kristo ambao umetolewa kwenye ule mlima. Na sasa wakiungana na wale wanawali wenye busara wanafanya kazi ya kilio kikuu. Sasa kwamba Sunday law ni kipimo kwamba mlango wao wa rehema kijumla kama wa Sabato umefungwa. Unaona tuko muda mchache sana. Kama kuna mtu, kama kuna watu ambao wanafaa kuandaa nyumba zao kwa udi na uvumba, ni mimi na wewe Msabato. Tuweze kujua kutafuta kweli ni nini kabla mlango wa rehema hujafungwa.
Kwa hivyo viongozi hawa watakuja kuwaambia watu kwamba waabudu siku ya kwanza ya juma, na hii haitakuwa jambo gumu, kwa sababu kama wako na Mungu wa Jumapili ambaye ni Utatu Mtakatifu, haitakuwa jambo gumu kukubali kwamba tutii mamlaka na kufanya hivi, kwa sababu itakuwa ni kwamba sasa tuabudu siku ya nini? Ya kwanza ya juma, ili kwamba mapigo ya Mungu yamezidi kuongezeka. Na haya yanafanyika katika zile siku za 1260 za kwanza, literal days. Hapo ndipo kutakuwa na mapigo hapa na kule, na wale viongozi watawasihi kufanya hivyo. Kiangalia kuna kile fungu la Danieli 12 ngapi? Naam, Danieli 8:13. Kosa lifanyalo ukiwa, kosa lifanyalo ukiwa linafanywa na Wasabato wanaoleta haja ya kuabudu siku ya nini? Ya kwanza ya juma. Naona hapo, kosa liletalo alifanyalo ukiwa. Kwa hivyo ndugu yangu na rafiki yangu, hayo ni maonyo ambayo tunaendelea kuyapokea kutoka kwa neno la Mungu. Na hayo yote ni ya muhimu kwa watu wa Mungu ambao wanatafuta kujua ukweli na kujifunza kweli ni nini wakati huu na kipindi hiki. Nukuu ya mwisho ambayo ningeisoma ili kwamba tuweze kuhitimisha katika sehemu hii inatoka kwenye kitabu cha A Word to the Little Flock, ukurasa wake ni wa 14. Nabii anasema kwamba I was taken in vision to Daniel 12. I was told 3 times, aliambiwa mara tatu, that Daniel 12:1 gives the setting of the chapter and that its end day fulfillment begins after Michael stands up, and that he will not stand up until the time of the legislation of the national Sunday law, when the earth thus declares his law null and void. Manake ukivunja moja umevunja zote kwa mujibu wa Yakobo 2:10. And that that event will begin the judging of the living, because they cannot be judged before making their decision to obey God or man, and receiving the great test of obedience to God's holy day. Sasa anasema kwamba I was shown that those who knew the Sabbath truth, nalionyeshwa kwamba wale waliokuwa wanajua Sabato, ukweli wa Sabato, but gave it up prior to this test, ila wakaitupilia mbali kabla ya jaribu hili, have already judged themselves, kwamba walikuwa wameshafanya nini? Wamejihukumu wenyewe. They thus have taken their eyes off the midnight cry, lighted path, making it impossible for them to get on the path again. Word to the Little Flock, page 14. Rafiki yangu, tunaona kwamba kuna wale ambao walietupilia mbali Sabato kabla ya tukio fulani muhimu, na hilo tukio ni upitishwaji wa Sunday law. Yaani kwa kutupilia mbali kabla ya kuwa declared kwamba wamejihukumu wenyewe, kuna mambo ambayo yanafanyika: kupokea Mungu wa Utatu, Utatu Mtakatifu, kuichukulia bila uzito, hukumu. Kinacho hukumu watu wa Mungu watunza Sabato hasa ni kipi? Ndio maanake tunakuja kuona ya kwamba the great test for the people of God, it is not even the Sabbath, but it is the image to the beast. Kuabudu sanamu ama ibada ya sanamu ndiyo jaribu kuu kwa watu, au ndiyo mtihani mkuu Kwa watu wa Mungu. Manake kwamba ikiwa umeabudu, umekumbatia sanamu ya mnyama, yaani hata sheria ya Jumapili kwamba tunza Sabato siku ya kwanza ya juma haitakuwa jambo zito ama haitakuwa jambo gumu kwa watu ambao ni watu ambao hawakuwa wamemtii Mungu kwa kuikataa sanamu ya mnyama. Ndiyo maanake kwamba utakapokuja kuangalia mambo haya kwa undani utagundua kwamba makosa haya ni makubwa, hasa ya kumpokea Mungu wa Utatu Mtakatifu, Mungu wa Roma, Utatu Mtakatifu. Ndiyo maanake kwamba hili ndilo fundisho linaunganisha makanisa yote, na hilo ndilo lengo la shetani, aunganishe makanisa yote, ikiwemo ni pamoja na lile linalodai kuwa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Utatu Mtakatifu ni mafundisho yanayokubalika kwa makanisa yote, na ndiyo maana Wasabato pia walikubali fundisho hilo, wakashusha viwango vya ujumbe waliokuwa wamepewa waweze kuhubiri kwa ulimwengu wote. Na ndiyo maana Yesu aliulilia Yerusalemu, Luka 19 kuanzia 41. Mbona hakulilia mataifa bali akalilia Yerusalemu? Ni kwa sababu ukisoma Ezekieli 5:4 kuanzia 3 nasema kwamba Yerusalemu waligeuka wakawa wabaya zaidi hata kuzidi wale ama yale mataifa yaliyokuwa yameuzunguka. Manake kwamba leo hii wabaya zaidi si wengine, hata sio watu wa mataifa, ni Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Hata watu wa mataifa wanashangaa kwamba hawa ni wale Waadventista kweli? Mbona ni nini kilifanyika kwa Wasabato, Waadventista wa Sabato waliokuwa wabeba nuru? Ni kwa sababu walikataa kutembea katika nuru waliopewa. Uliza watu wa kwanza kuvunja hata sheria za afya kwenye makambi, wanaonunua na kufanya michango mikubwa kwa ajili ya makambi, kufanya masherehe, kununua nini mbuzi kwa ajili ya kusherekea, kulisha watu. Kwa kifupi, walikataa ujumbe wa afya. Ni nuru ambazo Mungu alipea kanisa lake siku za mwisho, ila walikaidi. Na unapokataa nuru unabaki gizani. Roho wa Mungu ameondolewa. Ndiyo maanake unaona kwamba kuna visanga, visa mbalimbali vinafanyika, matukio. Ulimwengu unastaajabu, ni nini hiki tunachokishuhudia? Hawa ni wale waliokuwa watu wa Mungu kweli? Kumefanyikaje? Ndiyo maana Yesu aliulilia Yerusalemu. Wamekuwa wagaidi, wamezidi mambo ya siasa. Hata usishughulike kutafuta siasa kwingine. Siasa inafanyika kwa Wasabato, Waadventista wa Sabato. Basi unaona hapo kwamba kumbe walikuwa wametupilia ukweli wakati wa midnight cry. Yaani midnight cry, kilio cha usiku wa manane. Kilio hicho kilikuwa kinawaambia nini? Na ndiyo manake kwamba hata kipindi hiki tunachoishi, ujumbe wa kilio kikuu ambao unapelekwa kwa makanisa mengine kuanzia sherehe Jumapili inapopitishwa, ujumbe huu utakuwa umefanya kazi kwanza kwa Wasabato, kwa watu ambao ni nyumba ya Israeli kwanza, nyumba ya Israeli kwanza, kwa sababu wao mlango wao utafungwa sherehe ya Jumapili ikipitishwa. Inamaanisha kwamba ujumbe ule ule, come out of her my people, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwa uasi. Lazima ujumbe huo kwanza uhubiriwe kwa watu wa nyumba ya Israeli kwanza, ili kwamba watu wajitenge na uasi. Wale ambao wanaendelea katika uasi wabaki kivyao, wakuja kuangamia, kwa sababu hakika wataangamia vile ambavyo tumeona. Na tuweze kuyaangalia mambo haya, tuyatukulie tukiwa makini, yatakuja kutimia kama vile ambavyo walipuuza na wakaangamizwa ndani ya Yerusalemu. Ndivyo leo hii Yerusalemu ya sasa hivi, ambao ni Yerusalemu Waadventista wa Sabato chini ya General Conference, watu waliokuwa wa Mungu, mji uliokuwa wa Mungu, mji uliokuwa ndio mbeba nuru, lakini ukatupilia mbali nuru, ukapokea mafundisho na mapokeo ya wanadamu.
Na sio wale tu, bali shetani pia akadanganya wengine, makundi mengi sawa yakajitenga na ule mfumo wa Adventista wa Sabato, lakini kwa bahati mbaya wakaangukia kwenye mafundisho pia ya uongo. Mtego ni ule ule. Nakuja kugundua kwamba kutoka SDA Junior General Conference na kuingia kwenye makundi ya matengenezo mbalimbali is not a guarantee ya kwamba now you are safe. Jambo la muhimu ni lipi? Ni kwamba ni sawa umetoka kule kwenye uasi, ila ulikosimama ni wapi? Hapo kuna ukweli. Hapo ndipo tu tutaweza kupata usalama. Kwa mfano, imekuwa kama ni wimbo. Fundisho la Utatu Mtakatifu linakataa kafara ya Kristo ya mbinguni. Kafara mbili, kafara ya mbinguni linakataa, na ndilo lengo kuu la shetani. Ameingia kwenye matengenezo, wamepinga Utatu Mtakatifu, ila hawajajua madhara ya Utatu Mtakatifu ni nini. Ni kwa nini wale waasisi walikataa ama walipinga Utatu Mtakatifu? Lengo kuu ni kupinga kafara ya Kristo ya upatanisho, na ni kutokana na kupinga kafara ya Kristo ya upatanisho, hapo ndipo tunakuja kuona kwamba hapo ndipo shetani amewafunga goli watu wengi na akawateka kwa kweli. Kwa hivyo rafiki yangu, tunaona hapo kwamba mtiririko wa mambo hayo ni kwa sababu ya watu wa Mungu ambao wataweza kuishi katika na kupitia wakati wa taabu, ili kwamba Mungu hajaweza kuwaacha gizani, bali wanajua vile ambavyo Mungu anawaongoza na kuwaelekeza. Siku za kwanza tuliona ni siku 1260 days, 3.5 years, 42 miezi kumi na ngapi na miwili, sawa sawa na miaka mitatu na nusu. Hicho ni kipindi cha kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Alafu kuwe na siku 30 kwa ajili ya kutoa onyo kwamba ikifikia siku fulani, kama watu siku hizi zikiisha, ultimatum, ambaye hataweza kuwa amechukua nini, pokea alama ya mnyama ni kuuawa. Hakuna kuuza wala kufanya nini wala kununua, ili kwamba tusiwe gizani. Na vile tulianza kusoma kule kwenye zile nukuu ni kwamba mambo hayo yote aliyoyaona nabii hasa Danieli na hata kitabu cha nani Ufunuo yatatimia. Literally all events will be fulfilled soon, wakati ujao. Soon, wakati ujao. Kuna vizuri, ni muhimu sana tuweze kutenganisha kati ya prophetic time and the literal time, siku kwa mwaka na siku kwa siku, yaani kitu halisi na kivuli chake. Kivuli ni wakati wa siku kwa mwaka kirefu, siku kwa siku ni kitu halisi, siku kwa siku, na mambo hayo yanatimia machoni petu. Na muhimu bila kusahau, jeraha lake litapona rasmi wakati Sunday law inapitishwa. Ila inapopitishwa hailazimishwi, itakuja kulazimishwa katika siku ya ngapi? Ya 1290 au 1290. 1290. Kwenye ile Review and Herald March 18 mwaka 1884, 1884, paragraph 8, hapo ndipo tuliona kwamba viongozi, kumbe viongozi watakuja kuwaambia washiriki haja ya kutii mamlaka. Review and Herald sura yake ni ya 245, March 18, 1884, paragraph 8. They will tell the people the necessity of observing the first day of the week. Kuna haja ya kutii mamlaka, na hiyo iko wazi. Kama tu vile unaporudi kipindi cha corona, unakuja kuona kwamba Vivyo hivyo ndivyo viongozi walivyowaambia washiriki kwamba kuna haja ya kuchanjwa. Yaani haya ni maandalizi yalikuwa. Mambo halisi yanakuja kufanyika kwamba sasa hapa there is need to obey, kutii mamlaka. Tuweze kuwa makini watu wa Mungu. Rafiki yangu, uwe makini ili kwamba kuna mengi ambayo yanahitajika kwetu. Kulingana na nuru kubwa ambayo tuliipokea, makubwa na mengi yatahitajika kutoka kwetu. Kisoma kitabu cha Mathayo 11:23 hadi 24, the more you receive, the more is required of you. Mengi yanahitajika kutoka kwetu. Mimi niishie hivi nikisema kwamba kutokana na Last Day Events, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 48, aya yake ni ya pili, Review and Herald, August 1, 1893. Review and Herald, August 1, 1893. It does not matter, haijalishi the position we hold today in the sight of God. Kama hatutakuwa waaminifu, hata kama tulikuwa tumeinuliwa sana, ikiwa hatutakuwa waaminifu hata mwisho, inamaanisha kwamba utashushwa mpaka kuzimu. Wasabato Waadventista wa Sabato waliokuwa wameinuliwa sana, wakapendelewa sana, wakapewa nuru, ili kwamba nuru hizo ziweze kuwaongoza, waweze kuwa ni mwangaza kwa ulimwengu na mataifa ambayo yanawazunguka. Lakini ikiwa hawatakuwa waaminifu, ni nini Mungu atakachokifanya? Ni kwamba watashushwa mpaka kuzimu. Manake ndiyo maana kama vile wale Wayahudi walivyoendelea kuimba na kusema kwamba na kutumainia kwamba wataokolewa, lakini hawakuokolewa. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, rafiki yangu, Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Maonyo yanakuja kwanza, ili kwamba yale maonyo tunapoyakaidi, hatimaye matokeo yake ni kuangamia. Na vile tumesoma mambo haya, tumejifunza ni kwamba haya yanakuja kutimia halisia. Maangamizo yaliyofanyika kwenye Yerusalemu 70 AD yanakuja kufanyika tena, lakini tena hapa yanakuja kufanyika hata zaidi. Ukisoma hiyo sura, yani yanakuja kuwa ni zaidi, hayajawahi tokea, yanakuja kufanyika zaidi ya yale ambayo yameshuhudiwa. Na maangamizo haya yanaanzia patakatifu pake, watu waliokuwa wake ambao wakakataa kutembea katika nini? Katika nuru. Sasa usalama wetu uko wapi? Usalama wako uko wapi? Kwa mfano wewe unayeshiriki kule kwenye kanisa ambalo na mfumo ambao umeasi, je, mfumo huu utabadilika? Hautabadilika. You cannot change that system. Hauwezi wang'oa hao viongozi mamlakani, bali wanaendelea kudanganya watu wa Mungu mpaka mlango wao wa rehema ufungwe. Wewe mwenyewe jioji, uangalie umesimama wapi, ili kwamba kulingana vile ambavyo tumejifunza hapa, ishara ya kwamba mlango wa Wasabato umefungwa kirasmi ni Sunday law. Na watu wa Mungu ambao wataendelea kuwafuatilia mambo haya wataona kwamba kipindi hiki utakapokuwa umefungwa, inamaanisha kwamba tunapeleka kilio kikuu kwa muda fulani, kwa muda wa miaka 3.5 kuhubiria wale watu wengine ambao ni wa Jumapili, na baadaye kutakuja kuwa na ulazimishwaji wa sheria ya Jumapili. Kwa hivyo ujuzi wa mambo haya yote ni muhimu kwa watu wa Mungu. Lakini kwa wale ambao hawatatembea katika nuru, watabaki gizani, wataendelea kufikiria kwamba Mungu yuko pamoja na wao, ila maangamizo yatakuja kuwapata ghafla. Watakuja kuangamizwa ghafla. Huyu huyu ambaye wameuzwa kwake, upapa, papasi, yaani upapa umeunganisha dini zote, ndiye atakuja kuwachinja Wasabato kama vile Warumi waliwaua Wayahudi.
Mungu akubariki. Napokuachia nukuu ya mwisho inatoka kwenye kitabu cha Shuhuda ya 4, ukurasa wa Shuhuda ya 4, ukurasa wa 166, 4T Testimonies for the Church Volume 4 page 166 paragraph 4. Shuhuda ya 4 ukurasa wa 166 aya yake ni ya 4. The same danger exists today among the people who profess to be the depositaries of God's law. They are too apt to flatter themselves that the regard in which they hold the commandments will preserve them from the power of divine justice. Yaani wale ambao kwa mfano Waadventista wa jina wanajipa tumaini kwamba the fact that wao ni watu wanaotunza sheria za Mungu na katika uhalisia na macho ya kimbingu hawazitunzi kwa sababu ya mapokeo. Sasa hao wanajipa tumaini kwamba watalindwa. Ni Wayahudi, ni wana wa Abrahamu, kwamba watalindwa. Hebu sikiliza vile tunapewa onyo. Onyo linasema, they refuse to be reproved for evil and they charge God's servants with being too zealous in putting sin out of the camp. Yaani watumishi wa Mungu wanapowakemea wanawachukia kweli kweli, kwamba mnadhani nyinyi ndio watakatifu. Hawataki hayo makemeo. A sin-hating God calls upon those who profess to keep his law to depart from all iniquity. Mungu anayechukia dhambi anawaita wote waweze kukoma kutenda dhambi, tutakasike. Na wakati ndio huu. Neglect to repent and obey his word will bring a serious consequence upon God's people today, as did the same sin upon ancient Israel. Yale yale yaliyofanyika kwa Israeli ndiyo ambayo yatakuja kufanyika kwa Israeli ya kiroho. There is a limit beyond which he will no longer delay his judgments. The desolation of Jerusalem, hebu sikiliza hapo, stands as a solemn warning before the eyes of modern Israel that the corrections given through his chosen instruments cannot be disregarded with impunity. Rafiki yangu, maangamizo ya Yerusalemu ni onyo kwa Israeli ya kiroho ya leo, yaani Waadventista wa Sabato. Na Waadventista wa Sabato ni ujumuisho wa Waadventista wa Sabato wote, ikiwa ni pamoja na wana matengenezo. Ndio maana nilionya kwamba kwa neno la Mungu unaweza kuwa umetoka kwa makosa ukaingia kwa makosa bado. Kwa mfano katika uelewa wa somo la uungu, ndiposa tuweze kuwa makini sana. Shetani ni mjanja, anaweza akawasomba wote au wengi kutoka kwa Wasabato huko kwamba hawalete tena kwa matengenezo, lakini yawezekana pia wameingia kwenye matengenezo ambayo ni matengenezo ya uongo au bandia. Basi hilo naliwe onyo kwetu. Watakaotiwa muhuri ni wale tu ambao wataweza kutembea na Mungu. Mungu atakuwa anawafundisha na kuwaelekeza na kuwakosoa. Tunapofuatana na Roho wa Kristo ndipo tunafundishwa na kujua kwamba kumbe tulikuwa kwenye makosa, kumbe ukweli ndio huu. Na ndivyo ambavyo tunafundishwa na kuelekezwa katika kweli yote. Yawezekana kwa muda mrefu umepigania uongo ukifikiria kwamba ni ukweli, lakini ikiwa hautaweza kukubali Roho wa Kristo akufundishe na ukubali kusema kwamba kwa kweli nilikuwa kipofu na sasa ninaona, hapo tu ndipo kuna usalama. Lakini tutakapokuwa na ile roho ya Ulaodikia, kwa kweli hatutaweza kupona, tutaangamizwa kwa maangamizo ambayo yanakujia ulimwengu huu. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia mambo haya na kujifunza mwenyewe na hata kuendelea kuchunguza zaidi, ndivyo ilivyo. Usije ukasahau hilo. Prophetic time is different from literal time, na hayo yanatimia machoni petu, na shetani angependa iwe hivyo, so that we misinterpret even our own prophets for our own destruction. Tumtafsiri vibaya kwa maangamizo yetu. Hivyo ndivyo walifanya wale Wayahudi, Waisraeli wa kitambo, wakakosa na wakamfanya nini? Hawakumwamini mwana wa Mungu alivyokuja. Mungu akubariki. Tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza sehemu hii na tumeimaliza. Tunaomba utusaidie kwamba tuweze kuwa tayari na kufanya maandalizi yote yanayohitajika. Bariki mtazamaji ili kwamba uendelee kutuunganisha na kamba za pendo lako na utuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Mapenzi yako yatimizwe katika kila hali. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.